Hi everybody, kama mnakumbuka siku chache zilizopita tulizungumza kuhusu namna gani wasanii wetu na watu maarufu Tanzania wanaweza wakajiunga au kuwa na taswira ambayo itapelekea wao kuchaguliwa au kuonwa na watu kuhusu kuwakilisha bidhaa zao, yani brand ambassadors. Tulizungumza machache na mifano hai ambayo ilijitokeza kuhusiana na ishu ya yule binti wa Kiganda ambaye alipata dili hizo na watu kulalamika kuhusu mkataba huo kati yake na kampuni ya diapers. Pale tuliona maoni ya watu wengi na tunashukuru kwamba angalau watu wameelewa nini ambacho tulikuwa tukimaanisha. Sasa wiki hii naona kuna ishu nyingine imejitokeza, na mara nyingi mimi si mtu wa kuzungumza sana kuhusu celebrities au watu maarufu Tanzania kwa sababu wengi siwafahamu, lakini matukio yanayojitokeza yanafanya nianze kujiuliza kwamba hii inatokana na nini? Hakuna guidance, na kama wana managers wako wapi na wanawasaidia vipi? Sasa kitaaluma mimi niko kwenye masuala ya mawasiliano, yani communications, especially strategic communications, na nikadhani kwamba labda wakati mwingine mambo kama haya yakijitokeza niweze kusaidia hapa na pale, angalau kuweza kuona namna gani watu wetu maarufu hawa wanaweza wakapata mawili matatu ya kujifunza. Kwa hiyo leo nitazungumza kuhusu kile ambacho kimetokea kati ya wanamuziki wawili Tanzania, mmoja akiwa ni mwana hip hop na mwingine akiwa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni msichana. Kwa hiyo issue ambayo imejitokeza kama wengi tunavyofahamu ni kwamba kuna video ambayo inasambazwa mitandaoni wakiwa katika mambo ya faragha. Sasa hii mimi nitaichukulia katika engo ambayo katika public relations tunaita crisis management. Wote hawa wawili sasa hivi wako katika hiyo stage ya crisis management. Issue imeshatokea tayari na wako katika crisis management. Sasa namna gani wanaweza kuihandle hii crisis katika public relations angle ili isiweze kuwaharibia zaidi mahusiano yao ya kazi na vile vile mahusiano yao kati yao na jamii, na hali kadhalika watu kuendelea kuwachukulia kama watu ambao wako serious na sio kuwapoteza kabisa katika ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava. Kwa sababu nasema hivi, unapokuwa na matukio au makando kando kama haya, ni rahisi sana watu kusahau, no matter how talented one is. And sio siri kwamba they are both very talented people. Don't get me wrong on that, but I think matukio yao au makando kando yao kama haya yanaweza kuwapoteza kabisa na wasisikike kabisa. Again, no matter how talented they are. Tumeona matukio mengi sana katika nchi za magharibi, Afrika na kwingineko ambako watu wenye vipaji vya hali ya juu wakapotea kutokana tu na maisha yao binafsi. Sasa kinachoonekana hapa ni kwamba kumekuwa na maswali ambayo binti aliyeonekana kwenye ile video alikuwa akiulizwa, na majibu yake inaonekana kabisa kwamba ana apply strategies ambazo zinaweza zikamharibia baadaye. Japokuwa amehint kwamba yuko tayari kujisafisha. Na nimeona pia kijana naye akijaribu kupunguza tukio zima na kuonekana kama anatupa lawama kwa upande wa pili. Sasa kuna kitu katika public relations kinaitwa image repair or image restoration. Na kwenye hili kuna strategies kadhaa au mikakati kadhaa ya kuweza kurudisha taswira yako kwa jamii kwa kile ambacho umekifanya, kwa sababu kile ambacho umekifanya kinaweza kupoteza kabisa na kuifanya jamii ikusahau au ujenge taswira mbaya, negative, ambayo itakuwa inahusishwa na wewe kwa kile ambacho unakifanya baadaye, hata kama ni kizuri kiasi gani. Sasa tuzungumze basi kuhusu hiyo mikakati. Kama nilivyosema, kwa Kiingereza wanaita image repair or restoration strategies. Hizi strategies zimegawanywa katika sehemu nne. Ya kwanza inaitwa denial. Denial ni kwa maana ya kwamba anayehusika au aliyehusika katika hii video anaweza akatoka akasema, hey, mimi namlaumu mwanaume.
kwa sababu yeye ndiye aliyechukua video hizi na pengine kwa sababu anazijua yeye ameamua kuisambaza. Au mwanamume naye anaweza akatoka akasema, "Hey, that is girls issue," kwa sababu yeye ndiye aliyepiga hii video na kuweza kuisambaza. Na kwa kufanya hivi wanatupiana mpira, kila mtu anakataa kwa upande wake na hakuna ambaye anatoa jibu sahihi kuhusu what happened. Kwa hiyo hii strategy inaitwa denial. Sasa hii inaweza ikasaidia katika mambo mengine which tutazungumza in the future, lakini kinachotokea sasa hivi hapa ni denial. Wote wawili wanakataa, na sio kwamba kukataa kwamba video sio za kwao, lakini wanatupiana mpira, mmoja kwenda kwa mwingine, mmoja mwingine kwenda kwa mmoja wao. Strategy ya pili ambayo nadhani mwanaume anaitumia zaidi katika hii video, kujibu maswali kuhusu hii video, ni kwamba ana evade responsibility. Ku-evade responsibility meaning kwamba anajaribu kukwepa jukumu, kukwepa kilichotokea, na amesikika akisema kwamba hii video ni kitu cha kawaida sana, na kama ni kitu cha kawaida mimi nilikuwa tu namkumbatia, lakini hakuna kitu chochote kilichotokea, wakati video iko very clear as far as what has happened or what is happening, kama wengi walivyoiona. Sasa pili, katika strategy hii ya evading responsibility ambayo mwanaume ameapply katika mikakati hii, pia amejustify kwamba yes, that was me, lakini hakuna kilichotokea, na kwamba naweza nikapiga video kama ile na mtu yoyote ule. Sasa anachotumia hapa katika hii evading responsibility strategy ni kujaribu kuonesha kwamba tukio lile sio baya sana, kwa sababu anaweza akafanya na mtu yoyote ule, kitu ambacho sidhani kama ni sahihi. Kwa hiyo hizi strategy mbili kama nilivyosema kwenye image repair and restoration phase kuna vitu vinne. Kwa hapo nimetaja viwili tu ambavyo hawa wanamuziki wanavitumia hivi sasa, denial na evading responsibility for both of them. And both of them are doing just that. Sasa kuna zingine mbili ambazo nadhani zinaweza zikawajengea heshima na kurudisha utu wao na taswira yao ili watu waweze kuwaamini. Kwa hiyo nitazungumzia mkakati wa nne ambacho mimi nadhani kama mtu ambaye niko katika masuala ya mawasiliano au public relations, nadhani ifike wakati wa apply strategy ya nne katika hii mikakati. Nayo inaitwa mortification. Sasa hapa kama nilivyosema, inabidi mtu awa guide, na sijui kama sasa hivi Tanzania tuna publicists ambao wanaweza wakawasaidia au ma celebrity, lakini nadhani wote wawili wakiapply strategy au mkakati uitwao mortification, basi inaweza kuwarudisha katika heshima na taswira yao ikajengeka upya kama watu ambao wametubu. Sasa katika kipindi hiki ambacho wana crisis, ni vizuri wakatoka waka accept full responsibility and ask for forgiveness from the victims and the offended publics. Meaning kwamba ni vyema watu wawili wakatoka wakakubali jukumu lao la msingi kwamba yes, that was us, na kwamba wakaiomba radhi jamii inayowazunguka, washabiki wao, na kwa yeyote wale waliomuumiza kutokana na video ile, kwa sababu wamefanya kitu ambacho sio cha msingi, kupiga picha ya uchi na kuisambaza katika mitandao ya kijamii, kwa sababu there is no way kwamba both they don't know what happened in terms of why the video ended up on social media. Kwa hiyo that will be a first step. They need to modify the situation and make sure that one accept full responsibility, ask for forgiveness from the victims and as well as the offended publics. Hii itawasaidia sana kwa sababu watu watajenga heshima na itawagarantii kwamba wanaweza kurudisha taswira yao positive kwa jamii, kwa sababu psychologically watu wanapenda sana watu ambao wana ile moyo wa kishujaa wa kukubali kosa.
No matter how bad the issue is, mtu yoyote ambaye anakubali kosa na kukiri kwamba amekosea na akaomba radhi, basi hii inaweza ikafanya washabiki wawakubali upya na kusahau yaliyopita. Kwa hiyo nadhani this will be the first step for them to do, to go out there, don't deny, don't try to evade responsibility, but just mortify it by accepting the responsibility and ask for forgiveness from the victims and the offended publics. That will be the first step. The second step ambao unaweza kuitumia iko katika mkakati unaitwa reducing offensiveness. Sasa reducing offensiveness sio kwamba wanakataa kabisa kwamba kuwepo katika ile video au kufanya ile video kwa nia mbaya au whatever the case might be, lakini hapa wanaweza wakatumia sehemu C ya reducing offensiveness, meaning kwamba wanapunguza muonekano mbaya wa lile tukio, kwa sababu walikuwa wapenzi, wana kila haki ya kufanya chochote wanachokitaka kwenye faragha au wakijifungia ndani, lakini kuionyesha ile kitu in public, that is a mistake ambayo hawakutakiwa kuifanya. Kwa hiyo wanaweza tu wakatoka na kucorrect action nzima kwa kukubali kwamba hey, imetokea na kwamba tutajitahidi ku fix the problem, meaning kwamba kuto kupiga picha pengine tena, and that they need to assure the public kwamba watahakikisha video ile pengine au zingine kama wanazo hazitoki nje tena, na kwamba katika mahusiano yao mengine au kama bado wako pamoja hawatopiga tena picha za namna hiyo. Sasa hii inaweza ikafanya kwamba public pia waamini kwa kuona kwamba japokuwa wamekosea, lakini pia wameahidi iwe mfano kwa watu wengine kutopiga picha za namna hii na kuziweka public for whatever reason that is. Sasa nadhani haya yote yanatokea kwa sababu watu wanatafuta, wanasema boost kwenye na hiki kitu ambacho nimekishuhudia kwa wanamuziki au watu maarufu wengi sana Tanzania, lakini they are finding this thing ambayo inaitwa kiki, wanatengeneza wrong perception. Unaweza kutafuta boost au kiki kama wanavyoita kwa kutumia njia mbadala ambazo ni positive, lakini sio njia negative like this. Kwa I'm not surprised nikisikia mmoja wao labda anatoa nyimbo kesho au kesho kutwa, na kwamba nataka awe anazungumziwa tu. Sasa hii tutarejea tena kwa kipindi kilichopita ambacho tulizungumza kuhusu consistency. Kama wataamua kutoka na kuikabili hali halisi na kutumia mikakati ambayo nimeitaja, basi wawe consistent, kwa maana ya kwamba ukiiambia jamii nimekosa, nimekosa sana, siwezi kurudia tena kosa hili, na kwamba nitafanya kila ninachoweza kuhakikisha kwamba na waelimisha wasanii wenzangu au na waelimisha watu wengine kutokufanya au kupiga picha za namna hii, kwa sababu ni picha ambazo hazileti taswira nzuri kwa jamii, na kwamba sitorudia kufanya vitu kama hivi. Basi wawe consistent, na hii itawafanya wajenge heshima kubwa sana baadaye, japokuwa kosa tayari limeshafanyika na wamekiri kulifanya kwa kutumia hii mikakati ambayo nimeitaja. Lakini kama watakiri namna hiyo, alafu within a week or two or within a year or two, whatever the case might be, whatever the time frame is, they come back and do almost the same thing, then pale tutajua kabisa kwamba hawana consistency na kwamba pengine hii ni tabia na ni kitu ambacho kitawapoteza kabisa katika ramani ya muziki na chochote kile wanachokifanya mbele ya jamii ya Watanzania. Kwa hiyo niliona leo nilizungumzia hilo kwa ufupi tu ili niweze kuelimisha wasanii na watu maarufu nyumbani Tanzania kwamba kwa kutumia hii mifano niloitoa, mikakati niloitoa, basi inaweza ikawasaidia. Huu ni ushauri tu wa bure, wanaweza wakauchukua, wakaudharau, wakauacha, wakautumia. This is a free education to let you know kwamba there is a bigger picture kwenu nyinyi wasanii, na watu hawadanganywa wanaposema kwamba nyinyi ni kioo cha jamii. Kwa ni vyema tukachukua steps kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayajirudii. Nyinyi ni wasanii wakubwa, tayari mna talent, Na mnakubalika, just keep doing what you're doing, man. And let your music speaks for itself. Hakuna haja kufanya vitu kama hivi, kwa sababu vitu kama hivi vinawashushia hadhi, alafu baadaye tunabaki kulalamika kwamba kwa nini hatupati mikataba mikubwa, kwa nini hatupati deals kubwa kubwa za kuweza kuendesha maisha yetu. Mpaka wakati mwingine, shukran sana. Keep the faith.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.